Takwimu zile shot on target kwa upande wa Namungo ni 4, kwa Simba ni 9. Shot off target, mipira ambayo haijalenga goli ni miwili kwa upande wa Namungo, minne kwa upande wa Simba. Kona 3 kwa Namungo, 8 kwa Simba. Fouls 19 kwa Namungo, 15 kwa Simba. Kuotea ni mara 6 kwa Namungo, mara 2 kwa Simba. Kadi za manjano 4 kwa timu ya Namungo, hakuna kadi kwa Simba. Kadi nyekundu ni 1 kwa Namungo, hakuna kadi nyekundu kwa Simba. Umiliki wa mpira 39-61. Na kwa namna hii timu hizi toka uwanjani zikiwa zimefungana magoli 2-2.
Ukiangalia kwa namba hizo na haswa kuna hafu ya pili, unaweza ukasema Simba ni best kwa sababu wamefika langoni zaidi mwa Namungo kuliko Namungo ambavyo wamefika langoni mwa Simba. Lakini kuna hayo mashambulizi ambayo Simba wameyafanya hayakuwa bora pengine kama ambavyo yalikuwa bora mashambulizi ya Namungo. Kuna hii hafu ya pili Namungo wamepata mabao mawili. Bao moja mwamuzi ametafsiri kama ni mpira wa faulo, Chirwa kamchezea Enoki Inonga, lakini shambulizi lingine lilizaa bao ambalo Chirwa alifunga bao la pili. Hili ni shambulizi ambalo lilizaa bao la pili kwa Namungo. Cross ya Lalienti Lusajo, Obrey Chirwa ambaye ameingia hafu ya pili akichukua nafasi ya David Ndama Molinga anaenda kufunga bao la pili. Lakini kuna goli hili kuna visa tofauti tofauti. Kwanza credit kubwa kwa Lusajo ambaye alikuwa anacheza kama second striker. Angalia alipoenda kuchukua mpira kule ni out of position. Pengine ulitegemea kumuona winga au kiungo anaenda kuchukua mpira kule. Angalia sprint yake, anaenda kuchukua mpira. Angalia jicho ambalo alikuwa nao, anticipation ya Obrey Chirwa kwamba hakutegemea kwamba mtu anaweza akapiga cross kule. Angalia cross ambapo anapiga mpaka inamkuta Chirwa. Hiyo ni credit ya kwanza. Lakini eneo la pili, angalia madefender wa Simba. Simba walikuwa na watu wengi kwenye ile eneo la ulinzi. Walikuwa na wachezaji wanne mpaka watano. Tukipata ile picha ya kwanza utaiona. Kulikuwa na wachezaji wanne mpaka watano ndio hao hapo wote. Lakini hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alikaba. Si Shabalala, si Onyango, si Inonga, si mchezaji ambaye alikuwa mbele yao hapo. Angalia hii wakati Lalienti anapigia cross, wachezaji wanne hakuna hata mmoja alihusika kwenye kukaba. Hiki ndo nachokizungumza hapa. Hapa yes, hapo unaona hapo. Angalia wachezaji 1 2 3 4 5. Wote hakuna ambaye alihusika kwenye kukaba. Credits kwa Chirwa, amefanya kazi nzuri kuweka mpira ambapo Aishi Manula ameshindwa kufika na kuifungia timu yake bao la pili.
Nitarudi kwenye hilo wakati huo, nataka nimchokoze pia James ili tuweze kuyakamilisha yote mawili. Goli la Simba la kusawazisha limekuja katika mazingira gani? Nadhani ni nini ambacho kilichangia goli hilo kuweza kurejeshwa?
Bado vile vile kwamba tuna namba kubwa kwenye ulinzi, lakini umakini wa kufanya yale majukumu, kujaribu kutrace movement. Angalia mpira umeenda kugombea Jacob Masawe, Emmanuel Charles anafanikiwa kuupiga, anakuja kuuset tena Medi. Tazama nani ambaye alikuwa amemtrack Kibu Dennis. Kibu alikuwa kwenye maeneo ya hatari, lakini nobody ambaye alikuwa anamsubiri kwenye yale maeneo. Na ukiangalia jinsi ambavyo alireceive akaopt kupiga huku akiwa na ile kumbukumbu kwamba mara nyingi tumepiga kwenye maeneo na mipira imekuwa goalkeeper inamkuta. Hebu nijaribu kuhamisha kwenye engo. Kama ukitazama magoli yote mawili ambayo wameyafunga Simba, wanapiga mipira ambayo inaenda mbali zaidi baada ya kuwa wamejaribu sana mashoot ya ambayo yalikuwa na uelekeo moja kwa moja kumkuta Kibu, kumkuta Deni Kisu. Angalia namna ambavyo Kisu alikuwepo kwa eneo ambalo mpira ulikuwepo kwa wakati ule, alikuwa kwenye right area, lakini nimemsifu zaidi mpigaji kwa sababu receiving ya kwenye paja na kuchapa, lakini amechagua engo ya mbali ambayo inamhamisha goalkeeper kutoka kwenye eneo lake la kwanza. Kwa hiyo angalia, kulikuwa na makosa ya kumfanya Kibu kuwa peke yake kwenye lile eneo, lakini vile vile alivyotulia kwenye kurudisha mpira akauweka salama kabisa hadi anakuja kupiga. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kulikuwa na collective mistake hususan kwa walinzi wengi wa Namungo. Amecheza mpira Emmanuel, lakini angalia alivyourudisha ndani Medi. Nani alikuwa na mark Kibu? Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na mark Kibu, na eneo ambalo alipiga Kibu unamsifia zaidi kwa sababu alichagua kupeleka mpira mbali zaidi tofauti na alipokuwa. Mpira ulikuwa kushoto, kwa hiyo golikipa kuwa kwenye engo hii huku ilikuwa ni sahihi zaidi. Mpira unahamishwa, unarudishwa ndani, golikipa anavuta hatua kadhaa ndani, lakini Kibu anapata kile ambacho kilitokea kwenye kipindi cha kwanza kwamba tumekuwa tukishoot kwenye uelekeo na usawa wa golikipa, mara nyingi amekuwa akicheza. Hebu nijaribu kuhamisha far angle, na ndio kilichokuja kuwa na faida kwa sababu ameupiga mpira mbali, mabeki walivyoshindwa kuclear, Kipa amejaribu kudive, mpira umeenda mbali. Kwa hiyo unampa credit zaidi mpigaji wa ule mpira.
Lakini tukiweza kuangalia labda kila mmoja kwa nafasi yake, ndani alideserve kupata ushindi labda kwenye terms of creation chances ambazo amezipata kwa siku ya leo.
Yes, kwa nafasi ambazo zimetengenezwa nyingi kwangu Namungo leo walikuwa na deserve kupata point 3. Kwa sababu gani? Angalia clear chance ambazo wamezikosa. Ukiondoa huo mpira wa faulu ambao Chirwa alikuja kufunga, walikuwa na mashambulizi ya hatari. Angalia ile ambayo alikosa Obrey Chirwa. Kuna lingine hapo ambao Lusajo pengine angekuwa na umakini labda angeweza kuifungia timu mabao zaidi ya hayo mawili ambayo amefungwa. Lakini ukiangalia chances ambazo Simba alizimiss, zilionekana zile chance ambazo hazikuwa hatarishi zaidi. Chance ya Meddie Kagere, chance ya John Bocco, chance ya Peter Banda zilikuwa ni chance za kawaida tofauti na zile ambazo zilikuwa hatarishi zaidi ambazo walizifanya Namungo. Lakini pia kwenye hii mechi Simba wanaonekana bado kuna shida zinawasumbua. Kwenye season hii ndio nilikuwa nazungumza. Hii ni Obrey Chirwa ambaye ni wazi alimsukuma na mkono wa kushoto Enoch Inonga anaenda kufunga. Lakini Simba kwenye season hii au pengine kwenye mechi hii bado wameendelea kuwa na matatizo ambayo tangu msimu umeanza wamekuwa nayo. Kuruhusu mabao ambayo yanatokana na set pieces, kuruhusu mabao ambayo yanatokana na mipira hii ya cross. Hapa leo wamefungwa bao ambalo limetokana na mpira wa kona, hapa leo wamefungwa bao ambalo linatokana na mpira wa cross. Kwenye season hii baadhi ya mechi au baadhi ya mechi ambazo Simba wameruhusu mabao ya namna hii na matokeo yamekuwa yakiwaumiza zaidi, zipo nyingi sana tofauti na hii mechi ambao wamecheza na kwenye Champions League wanaondolewa dhidi ya Jwaneng Galaxy, wamefungwa magoli ya namna hii. Mechi ambayo wanafungwa ugenini, mechi ya makundi dhidi ya RS Berkane walifungwa bao la cross. Mechi ambayo wamecheza na Red Arrows kutoka Zambia wamefungwa mabao namna hii. Lakini pia hata mabao 7 ambao wamefungwa kabla ya mchezo wa leo, mabao 5 wamefungwa na mipira ambayo inatokana namna hii.
Labda James, kwa upande wako, nini ambacho unakiona, nani alideserve kutokana na chances ambazo zimekuwa created katika mchezo huu wa leo?
In terms of performance unaona Simba walikuwa mbele, lakini kuna kitu tunasema approach. Namungo alikuja nayo na wakastick nayo bila kuzingatia nini walikutana nacho kwa kipindi cha kwanza. Kwa namna alivyoshambuliwa kipindi cha kwanza, ulitegemea kipindi cha pili mwalimu angekuja na setup tofauti, lakini mwalimu alichokifanya ni kwenda kumpunguza Molinga akamuingiza Chirwa, kwa akastick na plan ile ile, akamtoa Lusajo pembeni, akamrudisha Masawe pembeni, akamleta Lusajo katikati. Imekuja kumpa faida kwenye hivi. Angalia namna ambavyo walikuwa wanafanya runs. Kuna wakati uliona Simba wanamiliki katikati, aliwaachia hilo eneo, na kweli ukitazama kwa ubora wa Simba, aina ya watu waliokuwa nao, ukitaka bato mpishane kidole kwa kidole, mmoja kati ya kitu ambacho kingeweza kikawa na athari. Na kumbuka anavyocheza hii mechi, anakumbuka pia ametoka kucheza na Giants gani kwenye siku zilizopita, ametoka kucheza na Yanga, alijaribu kutaka kucheza nao hivyo, alitaka kukutana na madhara ya namna hiyo hiyo. Alicheza na Azam FC hapa mapema kabisa akafunga bao, lakini akataka kupishana nao kwa attack ni kwa attack, mwisho wa siku akapoteza mchezo. Kwa hiyo aliingia na approach ya kuwapa heshima, lakini ni wa surprise kwa kuwashambulia. Good ni kwamba ana watu ambao wanaweza kureact kwenye moment ndani ya dakika chache, kwa sababu chance ambazo wamezitengeneza on target ni 4 na wamefunga goli 2. So it's credit. Ukija ukiambiwa hii ni timu ya pili kwa kuscore goli nyingi kwenye ligi, unakubaliana nayo, kwa sababu hili ni goli lao la 28 wanafunga leo kwenye michezo 22 waliocheza. Timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi ni Yanga, mabao 35, sio?
Ndio.
Wao wana tofauti ya mabao 7 na Yanga ambaye anaongoza ligi. Hakuna timu nyingine ambayo iko inawakaribia. Simba yeye leo ndo amefunga hizi goli 2, ana goli 25, Namungo bado yuko juu yake.
25.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba safu ya ushambuliaji ya Namungo imekuwa ikiwajibika na kufanya vizuri zaidi, lakini wamekuwa na shida pia kwenye eneo lao la ulinzi.